Kamishna wa Tume ya Madini Janet Lekashingo leo tarehe 15 Septemba 2022 amefungua mafunzo ya ushirikishwaji wa Watanzania kwenye sekta ya madini katika mgodi wa Bulyanhulu uliopo Kahama mkoani Shinyanga. Mafunzo hayo yamelenga kuhusu utekelezaji wa kanuni za ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini, local content, pamoja na wajibu wa makampuni katika utoaji wa huduma za jamii CSR. Akizungumza kwenye ufunguzi wa mafunzo hayo, Lekashingo amesema kuwa kuna huduma nyingine muhimu kwenye migodi ya madini zinahitaji mitaji mikubwa na kushauri watoa huduma kuunganisha nguvu kwa pamoja wenye fedha na teknolojia na kutoa huduma kwa ufanisi mkubwa. Mada mbalimbali zilizowasilishwa na wataalamu wa Tume ya Madini ni pamoja na mabadiliko ya kanuni na taarifa za ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini, matakwa ya sheria na kanuni za ushirikishwaji kwenye taratibu za manunuzi ya bidhaa unaofanywa na wamiliki wa migodi pamoja na watoa huduma wao katika mnyororo wa thamani wa shughuli za madini. Mtazamaji wa Mohab TV, endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment ili endelea kupata habari mbalimbali, nasi tuendelea kuzitafuta na kukusogezea karibu. Kutoka hapa katika mgodi wa Bulyanhulu wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Hamisa Musa, Mohab TV, endelea kutufuatilia.